Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat.
Mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu katika stesheni yetu ya Pwani TV hii leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, na hii leo tunakufikishia habari zetu, jina langu ikiwa ni Simba Morris.
Na ikiwa jina langu ni Presenter Mteule.
Yaliyomo.
Rais Yoweri Museveni ameweza kutangaza vita dhidi ya Kenya kutokana na umiliki halisi wa Bahari Hindi.
Nako naibu rais wa chama cha Jubilee aweza kukutana na viongozi wengine katika jumba la Jubilee akiweza kuzungumzia masuala ya nchi.
Naye Daktari William Ruto ameweza kumjibu rais wa Uganda akisema kwamba yuko tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya Bahari Hindi.
Nazo video za Mkenya akidhalilishwa zimeweza kutembea kote nchini na Mchina akiwa ndo mhusika mkuu wa kiwanda cha kutengeneza mabati.
Habari kamili.
Naibu kiongozi wa chama cha Jubilee aweza kukutana na viongozi katika jengo la Jubilee huko Nairobi kuweza kuzungumzia masuala yanayoendelea katika nchi, sana sana hususan masuala ya uchumi.
To young people. So that the young people who want to participate as MCAs, as members of parliament, you are welcome. Twende nomination, Angel Mbuthia. Hii sasa ndio party ya future. Tuingie hapo and it will be free and fair. Hatuwezi kusema eti unajua huu ni mzee, mudhuri huyo, mupee hii kitu. Hapana, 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 hiyo hapana. We will go by that arrangement so that then I would like a situation personally where we have zero complaints and zero court cases.
Naam, tukiendelea kwa upande mwingine ni kwamba rais wa Uganda Yoweri Museveni ameweza kutoa cheche za maneno akisema kwamba ana hakimiliki ya Bahari ya Hindi.
How to unite. Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea. The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea. For economic purposes, but also for defense purposes, you are stuck. How do I export my products? That's why we have got endless discussion with Kenya, and then this one. This one stops, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor?
Video zimeweza kusambaa kote nchini zikionyesha Mkenya aliyekuwa akidhalilishwa na Mchina, ambayo ikiwa ni kati mojawapo ya video ambazo zimekuwa zikienea ya watu watokao nje na pia kudhalilisha Wakenya katika nchi ya Kenya.
Nimemsamehea na nimeachana naye. Mimi bado nataka nifanye kazi hapa because ndio ilinitoa Busia kukuja kufanya hapa kazi. Next time kama kuna shida aniite tuongee kwa ofisi, then kama kuna shida nitakubali makosa yangu, lakini kwa yote nimemsamehea, sitasikiza maneno ya watu. Hiyo imeisha hivyo. He's my boss and he will remain my boss.
Naye Rais Bwana William Ruto ameweza kuvunja ukimya wake akisema kwamba yuko tayari kwa lolote. Hii ni baada ya rais wa Uganda kutangaza vita dhidi ya Kenya. Ya yote basi rais ameweza kuyasema akiwa katika mkutano na wananchi.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean?
Mimi nimenyamaza, Mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough.
And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat.
Of his remarks. At this time, there are heated campaigns in Uganda. He is seeking for a re-election, which he calls his last term.
Ocean, we already have people who are harvesting our resources. We already have huge ships harvesting our resources. We have general here going to protect the ocean. How can we protect the ocean so that other people can harvest our resources? Surely. We must build our own capacity and we must create the partnership between government of Kenya, all the departments involved, the private sector, so that we can unlock the potential that exists in our blue economy, in the ocean resources that we have, so that we can do three things. Number one, we can enhance food security in Kenya.
Naam, asante sana. Hizi zilikuwa habari zetu za siku ya leo.